Ukweli usiopingika kwamba huwezi kuwa na mafanikio kufikia uhuru wa kifedha bila kuanza uwekezaji. Njia rahisi ya kuanza uwekezaji ni kuwekeza UTT. UTT ni sehemu pekee ambayo utaanza uwekezaji hata kama hauna elimu ya uwekezaji, huna degree ya finance, hujui chochote, unaweza ukaanza UTT na ukapata faida. Jitahidi kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa sababu ina kila kitu unachohitaji. Yaani ukimaliza kuangalia hii video hautahitaji kuangalia video nyingine tena kwa sababu utajifunza nini maana ya UTT, aina za vipande ambavyo vinauzwa UTT na jinsi gani hatua kwa hatua ili usichanganyikiwe. Yaani baada ya kuangalia hii video wewe tayari unaweza ukaanza kuwekeza UTT leo. Kwa hiyo hakikisha unaangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Rebecca Samuel. Kama ni mgeni hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video yoyote ambayo itakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafikia uhuru wako kifedha. UTT ni kifupi cha neno Unit Trust Fund. Ni taasisi ambayo inasimamiwa na serikali au inakuwa regulated kusaidia watu wa kawaida kama mimi na wewe kuanza uwekezaji. Tunaelewa kwamba uwekezaji ni topic au ni field ambayo inahitaji expertise, inahitaji watu ambao wanajua kufanya analysis, najua inahitaji watu ambao wamesomea na wamebobea. Lakini je, kama wewe ni mtu wa kawaida na haujui namna gani ya kuanza uwekezaji, hujui ufanye nini, hujui maana, hujui hata jinsi ya kusimamia, kununua hisa na kuzisimamia, kuangalia kutrade in the market. Kama hivyo huvijui, basi UTT imekusaidia kwa sababu utaweka hela zako, wao ndo watawekeza kwa niaba yako, na mwisho wa mwaka utapewa gawio kulingana na kiasi cha pesa ambacho umewekeza. Kuna sababu ya kutofanya uwekezaji mwaka 2025. UTT imekuwa maarufu sana kwa sababu ni njia rahisi sana na salama ya kuanza uwekezaji hata kama hujui chochote kuhusu uwekezaji. Hauhitaji background yoyote kwa sababu ni njia rahisi na salama. Na kama bado unajiuliza kwa nini nianze kuwekeza na UTT, why? Faida ya kwanza ya kuwekeza na UTT ni kwamba ni njia ya salama, kwa sababu kuna wawekezaji wa aina nyingi sana mtandaoni, lakini UTT inakuwa regulated na serikali, yani inasimamiwa na serikali. Kwa hiyo hauwezi ukapoteza hela zako, hauwezi ukatapeliwa. Yani hii uoga wa kutapeliwa acha kabisa, kwa sababu UTT ni sehemu salama. Ni uwekezaji ambao unaweza ukafanya kwa urahisi sana. Yaani hata ukiwa na shilingi 10,000 tu unaweza ukaanza uwekezaji. Kwa sioni sababu ya kwa nini huwekezi au kwa nini hujaanza uwekezaji wakati tumerahisishiwa. Na sasa hivi unaweza ukawekeza hata kutumia USSD, yaani kutumia simu yako ndogo. Na hakikisha unakaa nami unaangalia hii video mpaka mwisho, kwa sababu nitakuelekeza namna ya kuanza uwekezaji leo. Faida nyingine ni kwamba kuna mifuko mbalimbali ambayo unaweza ukachagua. Kuna mfuko ya muda mrefu na muda mfupi, yaani una uwezo wa kuwekeza kulingana na malengo yako. Kama nilivyoambia kwamba kuna aina mbalimbali za mifuko ya UTT. Mfuko wa kwanza ni Wekeza Maisha Fund, na huu ni mfuko wa malengo ya muda mrefu. Wekeza Maisha, yaani kama una lengo la kustaafu, basi unaweza kuweka kidogo kidogo kwenye huu mfuko wa Wekeza Maisha Fund, kwa sababu huu mfuko kwanza ni wa muda mrefu. Kwa hiyo hata riba yake, faida yake itakuwa kubwa kulinganisha na ule mfuko wa muda mfupi. Kwa hiyo kama una malengo ya muda mrefu, basi hakikisha unachagua Wekeza Maisha Fund. Kama una malengo mafupi ya muda mfupi au unataka faida ile ya mara kwa mara, basi nakushauri uwekeze katika Jikimu Fund ambayo yenyewe inatoa gawio kila mwezi, na pia unaweza ukawekeza kwa muda mfupi. Unaweza kusema nataka niwekeze tu kwa mwaka mmoja au miaka 2, kulinganisha na ile ya Wekeza Maisha Fund ambayo ni ya muda mrefu, inaweza kuwa miaka 10, miaka 15, lakini Jikimu Maisha ni ya muda mfupi na unapata gawio lako la kila mwezi na kila mwaka. Kwa tatu ni mfuko wa Umoja Fund. Umoja Fund ni uwekezaji wa pamoja, yaani tunafanya hela kama kundi zima la watu au watoto ambao wanaweka hela pale, alafu investment manager wa UTT ndo ana invest zile hela kwa pamoja, yaani ananunua, anaweza kanunua bonds lakini kwa hela zote kwa mkusanyiko, kwa sababu zikiwa nyingi, ukiangalia kwamba una 10,000 yako, una 50,000 yako, huwezi ukanunua bond. Bond minimum ni 500,000, lakini ukiweka ile 10,000 yako na mwingine ikiwa 10,000 imefika 500,000, inamaanisha tunaweza tukanunuliwa bond. Ile faida inayopata tunagawiwa kulingana na kiasi cha pesa ulichoweka. Hiyo ndio Umoja Fund. Faida yake ina range kuanzia 8% mpaka 25%. Kuna mwaka ilikuwa 24%. Kwa ni uwekezaji mzuri. Sasa kwa wale ambao wanataka kuwekeza lakini pia wanataka kuwa na uhuru wa kuchukua hela yake muda wowote, Liquid Fund itakufaa sana, kwa sababu hii inakuhakikishia unaweza ukapata hela yako muda wowote. Unajua kuna uwekezaji wa aina nyingi. Kuna unaweza ukawekeza ukanunua bonds za serikali ambazo ni miaka 25 au miaka 10, miaka 15, ukanunua bond za mabenki mara nyingi ni miaka 5, ukanunua sijui nini, unaangalia.
Hiyo yote ni hela zako, huwezi kuzitoa. Yaani hapo katikati huwezi toa, ukishatoa unasubiri miaka 5. Lakini hii liquid fund itakusaidia wewe kuweza kutoa hela yako muda wote, ndio maana imeitwa liquid. Vyema ukaangalia una lengo gani na hela zako. Je, ni hela ambayo unataka kuweza kuitoa muda wote au unawekeza kwa ajili ya muda mrefu kama kustaafu? Inawezekana unataka ukishapata hiyo hela ujenge nyumba, chochote kile. Lengo la muda mrefu na muda mfupi unachagua kulingana na malengo yako. Tukimaliza hapa, nataka wote tukaanze kuwekeza UTT. Na hatua ambayo tutafuata ya kwanza kabisa, fanya utafiti na elewa malengo yako, kwa sababu huwezi ukaanza uwekezaji bila kuwa na malengo. Unaweza ukajikuta umechagua mfuko ambao hauendani na malengo yako. Let's say umechagua mfuko wa muda mfupi wakati wewe una malengo ya kustaafu, unajikuta unapata faida ndogo, kwa sababu the longer the term the more the profit. Yaani muda mrefu ndo faida inakuwa kubwa na muda mfupi faida inakuwa ndogo. Kwa hiyo ukishajua kwamba mimi na lengo la kustaafu, basi unaweka kwenye mfuko sahihi kwa ajili ya kusaidia wewe uweze kustaafu na hela ambayo ni kubwa au faida kubwa. Lakini kama una lengo la muda mfupi au una lengo la hela yako uweze kuitoa mara kwa mara, basi liquid fund itakufaa. Imagine una lengo la kutoa hela yako muda kuwa na urahisi wa kutoa hela yako, lakini ukachukua lengo la muda mrefu, itakugharimu wewe, kwa sababu the moment unaenda kutoa hela kutoka kwenye lengo la muda mrefu, kuna baadhi ya faida unaweza ukazikosa kwa sababu unaenda kinyume na ile lengo ambalo lilikuwa limewekwa pale, kama ni miaka 10, miaka 5. Ni vyema ukajua kwanza, kujitafiti, ukajua mimi na lengo labda la kujiendeleza kielimu labda baada ya miaka 5, au una lengo la kustaafu baada ya miaka 10, au unataka tu kuwa na kuweka hela ili isipoteze thamani yake ili earn money, lakini nataka niwe na urahisi wa kuitoa. Kwa hiyo unaenda kwenye liquid fund. Hatua ya pili, baada ya kujua unataka kitu gani, unaweza ukatembelea ofisi za UTT au ukawapigia simu kwa nambari nitaziandika hapa kwenye video hii kwa sababu sijazikalili. And ukishawapigia watakuelekeza, watakupa hatua za uwekezaji, na kama una maswali yoyote pia wanaweza wakakujibu kwa ufasaha zaidi. Na uzuri sasa hivi huduma ipo anywhere, hata kama uko kijijini unaweza ukaanza uwekezaji, haupo Dar es Salaam, kwa sababu na usijue mimi ofisi zao zipo Dar es Salaam. Kwa hiyo hata kama upo mikoani unaweza ukaanza uwekezaji kwa kuwapigia namba. Namba za simu nitaziweka hapa ili wote muweze mkawasiliana nao. Kama una wasiwasi kwamba hivi hela zangu kule ninaweza sehemu salama, basi unawasiliana nao, watakujibu na watajibu maswali yako yote na kukupa mwongozo sahihi, kukuashua kwamba uko sehemu salama. Baada ya kuwasiliana nao ni kujaza fomu ya uwekezaji. Hakikisha una NIDA yako, inawezekana ni soft copy au hard copy kama umeenda ofisini, lakini cha muhimu ni utambulisho kuthibitisha kwamba ni wewe. Hatua ya nne ni kulipa pesa. Sasa kwa sababu huwezi ukafanya uwekezaji kwa maneno tu, okay? Lazima uweke kile pesa yako ambayo unawekeza, kama ni lump sum au ni kidogo kidogo, ni wewe tu, kila kitu kinawezekana. Baada ya kuwekeza hela sio ndio umemaliza, hapana. Unatakiwa ufuatilie uwekezaji wako. Kuna message huwa zinatumwa kama umepata gawio, kama mfuko wako umepata faida au umepata nini, kuna message unatuma. Kwa hiyo ni vyema ukaanza kufuatilia kuanzia hapo, uendelee kujifunza na uendelee kufuatilia uwekezaji wako. Ndio maana unatakiwa usubscribe kwenye hii channel ili uweze kuendelea kujifunza na kuhakikisha kwamba hufanyi makosa ya uwekezaji ambayo wengi wanayafanya bila kujua, na mwisho wa siku wanaanza kulaumu, mbona mimi sijapata faida? Kumbe kuna baadhi ya vitu havikuwa sawa. Kuna baadhi ya maswali ambayo nayakutana nao sana kwenye platform zangu, platform mbalimbali, na leo ningependa kuyajibu. Swali la kwanza ni je, naweza kuwekeza kiasi gani? Hili ni swali ambalo watu wengi sana wanachanganyikiwa, yaani hawajui kwamba wanahisi labda mpaka niwe na milioni 1 au mpaka niwe na milioni 2. Hapana, unaweza ukawekeza hata ukiwa na shilingi 10,000 ya Kitanzania. Pili ambalo ni maarufu sana nalipata nalo nakutana nalo mara nyingi, naweza kutoa pesa zangu wakati wowote? Sasa kama tunakumbuka tulivyoelekezana hapo awali kwamba kama una lengo la kuwa na urahisi wa kutoa hela zako muda wote, basi unatakiwa uchague mfuko sahihi ambao ni liquid fund. Swali la tatu ambalo ni common ni lazima niwe na uzoefu wa uwekezaji? Hapana my dear, hauhitaji uzoefu wa uwekezaji kwa sababu katika UTT wewe hauendi sokoni kununua hisa wala kununua bond. Kuna watu ambao wamesomea, wanafanya utafiti, wanafanya analysis ya soko la hisa, la bond, Hatifungani, kila kitu wao ndo wanawekeza kwa niaba yako. Wewe utakachokuja kupata ni gawio la faida ambalo limetokana na uwekezaji huo. Kwa hiyo hauhitaji expertise, hauhitaji kwenda kusoma degree, hauhitaji chochote. Unachohitaji ni kuelewa tu, kuwa na basic understanding kama nilivyokueleza, na kuanza uwekezaji na kuto kuacha kujifunza. Wakulima baada ya kuvuna huwa wanatenga mbegu na chakula, yaani mkate wa kila siku. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba wanakula chakula chao au wanakula mazao walioyavuna na kuyauza mengine, lakini bila kusahau mbegu ya msimu unaofuata. Wewe mfanyabiashara, wewe uliyeajiriwa, mshahara wako je, unatunza mbegu? Unaweka mbegu kwa ajili ya msimu ujao, kwa ajili ya uhuru wako wa kifedha? Na mbegu ni uwekezaji. Unavyowekeza ni kama umepanda mbegu, na uwezo kama nilivyoambia hapo awali kwamba huwezi ukawekeza na ukaacha tu, hapana. Mbegu ikishapandwa inatunzwa kwa kumwagilia, kuweka mbolea, na hizo mbolea ndio ile unavyoweka mara kwa mara uwekezaji, na pia unavyoendelea kujifunza namna gani ya kuwekeza zaidi, na baada ya muda utavuna matunda ambayo ni uhuru wako wa kifedha. Chukulia mfano unawekeza shilingi 50,000 kila mwezi kwa muda wa miaka 5. Kwa kawaida tunategemea labda ungekuwa na milioni 3, si ndio? Lakini katika uwekezaji wa compounding interest, yani interest unaopokea kila mwezi na yenyewe inapata interest, yani ile faida uliyoipata na yenyewe inarudi katika uwekezaji, na yenyewe inapata faida, na yenyewe inapata faida. Unaweza kupokea kuanzia milioni 3.5 mpaka milioni 4. Hujafanya chochote, ni hela yako tu ambayo umeiweka na inazaa ukiwa umetulia. Na hiyo hela unaweza kusema kwamba ni hela yangu, lakini hapana, ile hela bila kuiwekeza sehemu ungeipoteza. 50,000 sio hela ambayo unaweza ukasema labda nitakaa nao mwezi. Hapana, ni hela ambayo inaweza kupotea bila hata kujua. Yaani unaweza ukaitumia bila hata kujua umeitumia wapi. Kwa ukiiwekeza na ukaisahau kama nawekaga shilingi 50,000, utajikuta unapata faida bila wewe kutarajia. Yaani ni hela ambayo haikuumi, lakini inakuletea matunda. Na hiyo ni siri ya utajiri. Kama hujaangalia video ya biashara 10 ambazo unaweza ukafanya Tanzania zenye faida kubwa sana mwaka huu, hakikisha unabonyeza link ambayo nitaweka kwenye description box below. Till next time, bye bye.